Ihefu wanatakiwa wacheze kwa nidhamu wanapokutana na Simba.
Ndio.
Wasifunguke tu twa wakaacha mlango uwani wazi, we wanakufumua. Baleke huyu mtoto wa Kongo kaja kufanya kazi kweli.
Ndio.
Kumbuka mechi 5 katika ligi zilizopita kafunga goli 5. Umenielewa vizuri? Huyu Jean Baleke katika mechi 6 za kimataifa kafunga goli 3.
Ndio.
Tena goli moja kafunga ugenini katika timu ngumu isiyopoteza hata mechi moja kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwenye kundi lake.
Ndio. Okay. Yes, mwanamichezo mwenzetu, tumekuja tena kumtafuta babu wa mchongo ambaye pia mara nyingi hufanya shughuli za hapa na pale za kijamii, lakini nikukumbushe tu kwamba shughuli ambazo anafanya babu yetu ni zile shughuli ambazo zinasimamiwa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Hakika chini ya Daktari na Injinia Samuel Gwamaka pamoja na Profesa Ndalichako, Joyce Ndalichako. Hakika mambo ni mazuri kweli kweli. Ni jukumu la Watanzania wote kufanya usafi na kuweka mazingira katika hali nzuri kweli kweli, lakini tunasimamiwa na baraza hilo la taifa NEMC. Lakini babu yetu pia yupo hapa, yeye mara kwa mara pia hufanya shughuli hizo za kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama, yanakuwa safi kweli kweli kwa ajili ya kuhifadhi na kuweka taka sehemu ambapo inastahili kukaa. Leo hii tumekuja kupiga naye story, tuungane naye babu yetu ili tujue leo hii pia ametuandalia nini. Lakini kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba safari yetu ya kutoka tulipotoka mpaka hapa imewezeshwa na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusimamia mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Ungana nami tumfuate babu yetu wa mchongo hapa ili tuweze kujua babu Zela mchongo. Mzee wa mchongo, mambo vipi babu?
Salama salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona unaendelea kufanya shughuli za usafi ambazo pia ziko chini ya NEMC hizi. Ndio wasimamizi wetu. Ni jukumu la Watanzania wote kufanya usafi kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama. Lakini NEMC wao ndio wanatusimamia chini ya Daktari Injinia Samuel ndio na waziri mwenye dhamana ya mazingira.
Gwamaka.
Unamfahamu?
Yaani huyu ni waziri mwanamama jembe mpiganaji, anajua sana huyu mama Joyce Ndalichako.
Ndio. Sawa sawa.
Ay.
Profesa Joyce Ndalichako.
Ewa, na ndio maana hata kauli mbiu yao ya hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Ndio. Kwa ustawi. Ndio. Unaipenda sana.
Naipenda sana.
Sawa. Mzee wangu, tuingie kwenye kile ambacho kimetuleta wakati huu kuzungumza na wewe. Kubwa zaidi bwana, tulikuja hapa siku mbili zilizopita, tulizungumza mambo mengi kweli kweli kuelekea katika robo fainali ya Simba dhidi ya IHEFU. Ulishauri mambo mengi sana, uliwaambia IHEFU asifunguke. Alikuja mtu akala 7, alikuja huyu akala 7, na wenzao wa mwisho walikula 5, ukaishia hapo. Na wao wakaenda wakala 5. Mambo yale yamekwisha. Simba amefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali. Lakini kuna mchezo mwingine unatarajiwa kupigwa, IHEFU na Simba. IHEFU akiwa nyumbani kwake huko Mbarali Mbeya. Simba anamfuata IHEFU. Kwenye huu mchezo mzee wangu, tunataka pia tusikie ushauri wa kwako babu, unashauri nini na unaonaje huu mchezo?
Yaani ndugu mtangazaji, nasikitika sana mimi kama babu wa mchongo ambaye ninawapa mchongo watu wachukue tahadhari, alafu wanachukulia poa.
Ndio. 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 Yes.
Inaniuma sana.
Ndio.
Huyu mkongwe si mkoko, nilimwambia si mkoko, una wachezaji sawa, una Yakuba Soni sawa, una Jafari Daudi Loti sawa, umeona bwana, una Rashidi Juma Kiberenge sawa, una Juma Nyoso sawa, una Never Tigere sawa, una Yakuba Soni, una Joseph Maundi sawa.
Ndio, ulimwambia nakumbuka. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa, una Yakuba Soni. Ndio.
Lakini kitu ambacho alikuwa anashindwa kuelewa, ana wachezaji wazuri, hana timu.
Ndio. Sawa.
Yaani hilo ndio ambalo limemfelisha. Hana timu, ana wachezaji wazuri.
Lakini ana wachezaji wazuri. Sawa.
Simba ni timu.
Okay.
Ile Simba ni timu. Kuna mtu pale anaitwa Joash Onyango. Hii ni fullback linaongoza kwa mapasi.
Ndio.
Ushaona wapi beki ana pasi nyingi?
Accuracy pass wanasema. Joash Onyango anashika namba 1 pale Simba.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama. Kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza. Kuna mtu anaitwa Papi Osman Sako. Pale kuna mtu mwingine anaitwa Shabalala.
Ndio.
Hawa ni watu ambao wamekaa kwenye timu muda mrefu na wana uzoefu na ligi. Huwezi kwenda kuwapoa.
Sawa. Sasa kuelekea kwenye huu mchezo babu yangu, jinsi ambavyo mchezo wa kwanza umetamatika, Simba ilishinda mabao 5 Ihefu, mbali na walivyosema kwamba wana wachezaji wazuri lakini bado hawana timu nzuri. Simba wao wana wachezaji wenye uzoefu lakini pia wameshaitengeneza timu. Kwa hiyo wana timu moja ambayo inasema sasa tunafanya moja, wanalifanya. Nini sasa kifanyike ili Ihefu wawe salama lakini hata Simba nao wawe salama kwenye huu mchezo?
Yaani mimi nikianza na Ihefu, Ihefu wanatakiwa wacheze kwa nidhamu wanapokutana na Simba.
Ndio.
Wasifunguke tu wakaacha mlango uwani wazi, we wanakufumua.
Ndio.
Wale wanatakiwa wawe compact. Ninaposema compact unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Yaani sawa waruhusu Simba wacheze mpira, lakini wao kwenye eneo lao wabane uwanja.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Wakisha bana uwanja ule, inapigwa moja, ikija wakipokonya mpira, huyu Juma Nyoso ana nguvu za miguu. Akipiga ndefu, wakiwa na kimizana, kuna vibelenge pale.
Ndio, kina Samuel Onditi.
Kuna Samuel Onditi, wakina Rashid Juma.
Ndio.
Kule kuna wazee wenzangu kama kina Onyango.
Ndio.
Wataweza kupambana?
Hapana.
Wanaweza wakapata goli kwa counter attack.
Lakini wasirelax kucheza.
Haya. Wataruhusu mengi.
Sawa. Simba nao wafanye nini? Maana mchezo wa kwanza walishinda mabao 5 mzee.
Na Simba wasije wakachukulia poa kwamba wamewafunga hawa magoli 5 na hawajawahi kufungwa na hawa Ihefu wakachukulia poa. Wanaenda mbalali. Wanaweza kuiona daa mbali kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo waende kule wajue kabisa wanaenda kucheza mpira na wakirudi na mchele, warudi na mchele wasipaone mbali da.
Kwa kina Baleke wawe makini.
Tena umenikumbusha huyu Jean Baleke. Baleke huyu mtoto wa Kongo kaja kufanya kazi kweli.
Ndio.
Kumbuka mechi 5 katika ligi zilizopita kafunga goli 5. Umenielewa vizuri? Huyu Jean Baleke katika mechi 6 za kimataifa kafunga goli 3.
Ndio.
Tena goli moja kafunga ugenini katika timu ngumu isiyopoteza hata mechi moja kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwenye kundi lake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wewe makini na Jean Baleke. Huyu anaweza kusababisha hata faulu maeneo ya hatari. Uliangalia mechi ya Horoya?
Ndio.
Uliangalia mechi ya Horoya?
Ndio.
Aliyekatwa pale katikati pale mpaka Chama anakuja anapiga cross ile anafunga goli, unamjua?
Ndio.
Baleke. Wewe makini na Baleke kabisa.
Sawa sawa. Sawa mzee wangu. Labda cha kuongezea ama ndi umetamatisha hivyo?
Cha kuongezea, Simba wasichukulie poa. Cha kuongezea, Ihefu wajihami na wacheze compact.
Sawa sawa.
Ushindi unawezekana.
Sawa sawa. Bana, mimi nikutakie pia usafishaji mwema wa mazingira, na hili ni jukumu letu pia Watanzania wote mzee wangu. Lakini napenda pia unikumbushe ile kauli mbiu bwana taifa. Umeshaisahau mzee wangu?
Hifadhi mazingira.
Ndio.
Okoa vyanzo vya maji.
Ndio.
Kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Sawa. Hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ni Babu wa Mchongo pia amezungumza mengi kweli kweli juu ya mchezo huo wa ligi ambao utawakutanisha Ihefu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe tu kwamba mchezo wa kwanza Ihefu katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam alikubali kipigo cha mabao 5-0. Je, itakuwaje? Babu wa Mchongo ameongea mengi, lakini amewasihi pia Ihefu wasifunguke, wawe wanacheza counter attack, la sivyo shughuli itakuwa nzito kwao, na Simba wasiende kule relax, la sivyo watapewa zawadi za mchere kurudi nazo Dar es Salaam. Ni Babu wa Mchongo huyo ambaye mara nyingi yuko bize kweli kweli na kutunza mazingira ambayo yanatakiwa yawe safi na salama, na ni jukumu lako pia we Mtanzania kuhakikisha pia mazingira yaliyokuzunguka yanakuwa safi na salama. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbusha tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2.
Chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine na muda mwingine, lakini usisahau pia tutakuwa tunamtembelea babu wetu wa mchongo kwa ajili ya story 1 na 2. Nyuma ya kamera Brian James, nikushukuru kwa bye bye.